Nina mtaji wa kutosha, lakini pia nina mtaji wa kutosha wa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4 kazi aliyoifanya ni mtaji tosha wa kuweza kumnadi vyema na kuweza kuvuna kura zote za Kigoma mjini. Mama amefanya kazi nyingi, mama amekutana na miradi migumu, amepambana nayo tosha, kwa sababu nitakuwa na mtaji wa kutosha ambao nimempa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Najua watu wa Kigoma wanampenda sana mama, watu wa Kigoma wanamheshimu mama, watu wa Kigoma wako tayari kwa mama. Kinachotakiwa sasa ni twende tukapange foleni kuhakikisha tunaifunga hii kazi mapema. Nipigie kura, nipigie kura na mama, kisha wapigie kura madiwani wa kata zote za Kigoma mjini itakapofika muda wa kupiga kura, ili tushinde kwa pamoja. Narudia tena, namuonya kaka yangu, my brother Zitto Kabwe, hii inaweza ikawa ndiyo njia pekee ya yeye kwenda kustaafu siasa, kwa sababu watu wa Kigoma wameshaamua. Kilio kilikuwa ni kikubwa, Baba Levo kakatwa, Baba Levo kafanyaje, kikawa ni kikubwa, kila mtu analia. Baba Levo anarudi na watu wa Kigoma wako tayari kumpeleka bungeni. Hakuna mtu yoyote anaweza kutuzuia tunapoamua Kigoma jambo letu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma juu yangu. Hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha roho ya upendo walionao watu wa Kigoma kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu wa Kigoma wameamua, na yoyote atakayetokea mbele kuzuia maamuzi ya watu wa Kigoma, aibu itamkuta, aibu itamkuta. Tumekubaliana hivyo, na mapokezi ya Kigoma yataenda kufanyika Jumatatu saa 8 mchana pale airport. Naomba mtu yoyote mwenye pikipiki, mwenye baskeli, mwenye gari, mwenye ambaye anatembelea bajaji, anayetembea kwa miguu, wote tukutane airport Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 8 hapo katika uwanja wa ndege wa Kigoma mjini. Njooni kwa pamoja, tutembee kwa pamoja, twende tukaijaze fomu ya serikali kwa pamoja. Mwisho, naomba ombi hili liwafikie watu wote wanaopiga kura katika jimbo la Kigoma mjini. Tumekubaliana tukutane asubuhi saa 12 siku ya kupiga kura ili tumalize kazi saa 5:30. Tumekubaliana kumkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa pamoja dhamira yetu tulionayo tutaifanikisha. Naitwa Baba Levo, baba yake na Levo, Baba P, mheshimiwa ambaye nimebakiza siku chache tu kuapishwa. Tukutane Kigoma mjini, focus na Kigoma mjini, na watu wa Kigoma wana msemo wao sasa hivi wanasema mapema tunamaliza kazi. Ndugu waandishi, kuna mtu yoyote ana swali kwenye hili? Karibuni.
Atakayeona hii akahisi kwamba labda mbona kama Baba Levo anaanza kampeni wakati mwenyekiti wa chama chake hajatangaza kwamba kama chama kipo kimeanza kampeni.
Mimi nachokisema naelezea namna ambavyo tunaenda kufanya mapokezi Kigoma mjini, na watu tumeona hata mwenyekiti wangu alipokuwa anakwenda kuchukua fomu alikwenda na mapokezi na kila kitu. Huwezi kuzuia shamla shamla, na kama kuna mtu kazi yake ni kuzuia shamla shamla katika mji wa Kigoma, basi atateseka sana msimu huu. Kama mtu yoyote lengo lake ni kuzuia shamla shamla kwa watu wa Kigoma, basi atateseka sana msimu huu. Nataka niwaambie waandishi wa habari, mimi ndio Mandela wa Kigoma. Kumbukeni Mandela alifungwa jela, alipotoka jela akagombea akawa rais wa South Africa. Mimi nimefungwa jela, nimetoka jela, nagombea jimbo la Kigoma mjini na nitakuwa mbunge wa Kigoma mjini inshallah. Mungu ni mwema. Nimepigiwa simu na viongozi wa dini tofauti tofauti, nimepigiwa na mashehe, wako tayari kuniombea ili kunikinga na baya lolote ambalo linaweza likanikuta. Nimepigiwa simu na mapadri, wachungaji, wote wako tayari kuniombea ili kunikinga na mabalaa yote, na Mwenyezi Mungu aweze kuniepusha na mabalaa yote ambayo yanaweza kunikuta. Huwezi kuzuia hizo shamla shamla. Ni muda wa shamla shamla umefika, na niko tayari kwenda kuzipigania kura za mama yangu Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Kigoma mjini, kwenda kupigania kura za madiwani wangu ili tuweze kushinda manispaa ya Kigoma mjini, na kwenda kujipigania mimi mwenyewe, kipenzi cha watoto wa Kigoma. Unajua watoto wa Kigoma ya lika la kuanzia miaka 26 kurudi mpaka 15 Mpaka 18. Ni umati mkubwa uko pale. Kwa hiyo naamini 100% mama ana haki kabisa ya kuitwa tunasema mwanamke wa shoka. Dr. Samia Suluhu Hassan ana haki zote za kuitwa mwanamke wa shoka kwa sababu amekutana na miradi migumu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini amepambana nayo kuanzia na SGR amemaliza, amepambana na sasa hivi ameiconnect Kigoma, tunaelekea Burundi, lakini tunatokea Tabora tunaelekea Kigoma mjini, tunatokea Tabora tunaenda Mwanza. Lakini mama pia ameweza kumaliza mradi wa umeme, mradi ambao ulikuwa unawatesa wa Tanzania, mradi ambao ulikuwa umewekwa kama sasa hichi ndo kigongo chake, lakini mama kigongo kakibadilisha kama mkate kuweka kwenye chai. Kigongo kimekwisha, kamaliza, mashine zote 9 zimewaka na tuna uhakika 100% wa umeme wa kutosha katika nchi yetu ya Tanzania. Yale mambo ya umeme wa mgao hayapo tena, na sasa hivi watu ni kujimimina na viwanda vinafunguliwa. Sasa hivi Kigoma tuna viwanda vya simenti, tuna viwanda vya maji, sasa hivi tuna viwanda vya magodoro, tunaenda kufungua viwanda tofauti tofauti. Kwa nguvu ya pamoja ya mimi na mama yangu Samia Suluhu Hassan, tuna uhakika jimbo la Kigoma mjini tutamaliza kazi mapema saa 5:30.
Okay. Wakati umeenda kuomba kura kwa wajumbe kipindi kile, miongoni mwa vitu ambavyo ulivyoeleza umefanya na vinajulikana katika soko la usiku na ukiwa diwani kufanya yale na mengine.
Yeah.
Jana tumeona baada ya jina lako kurudishwa kuwekwa kwamba umetangazwa utakuwa mgombea kupitia chama chako, tukaona wakazi wa Kigoma hasa wale wamama wanaofanya kwenye ile soko waliinuka wakashangilia sana.
Yeah.
Sasa hivi unawaahidi nini unapoenda kuwa mbunge, kwamba vitu gani vitakuwa vipaumbele kwako kwa ajili ya kuifanya Kigoma ikaonekana moja?
Moja kati ya kazi ambazo zinaenda kufanyika katika jimbo la Kigoma mjini ni kuhakikisha kwanza tunaisafisha mitaa ya Kigoma mjini. Nataka niwaambie kitu kimoja. Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuiconnect Kigoma na miji yote mikubwa. Ana connect Kigoma na Burundi, ambapo tuna maana watu wa Bujumbura watakuwa wanakuja pale. Anaiconnect Kigoma na reli ya SGR ambayo inatoka Tabora kwenda Kigoma mjini. Kwa hiyo ina maana wadau wote kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine watafika Kigoma mjini. Kama tusipoisafisha mitaa yetu, tafsiri yake ni kwamba wananchi wa Kigoma mjini nyumba zao hazitakuwa na thamani. Zisipokuwa na thamani, itakuwa ni rahisi sana kwa wawekezaji kuwalalia au kuchukua zile nyumba zao kwa bei nafuu. Lakini kama tutaisafisha mitaa yetu kwa kuipiga lami kila mtaa, kuhakikisha mitaa inapanda thamani, nyumba inapanda thamani, wadau wakija, watu wenye nyumba za Kigoma mjini watakuwa na haki ya kuwa na confidence pale wanapopatanisha swala la uwekezaji katika nyumba zao, uwekezaji katika viwanja vyao, uwekezaji katika maeneo yao. La msingi na la muhimu, na nataka nikwambie, nitasimama na mama kuhakikisha tunalisafisha jimbo la Kigoma mjini, tunaisafisha mitaa ya Kigoma mjini. Tutahakikisha kwa namna moja au nyingine tunatimiza ahadi hii ya kuhakikisha kila mtaa angalau unapata walau hata barabara ya pavement, kama sio barabara ya mawe, kama sio barabara ya lami.